Bati nimekuja nalo ili tukate vipande afu vioteshwe kule vikae kwa juu pembeni.
Pembeni.
Hapo
Kazi ngazi iko hapa.
Mlangoni hapo. Yaani uko lazima maji yaingie. Yaani kwa mfano kama hapa. Umeona bati yaani lenyewe limelala hivi.
Alibebesha mzigo mkubwa alafu mbao iko mbali.
Mpaka bati lenyewe limelala.
Alafu pia hizi tofali zake hizi za kusimama hizi kazifanya zimekuwa ndogo. Hizi za juu hizi top course hizi.
Hizi itakiwa jenge nyingine ya kulala, alafu hii iwe mbali kidogo.
Zijengwe sio ya kulala. Yaani itakiwa hii kabla ya kulaza ibidi zinyanyuke. Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, tupo Chanika Zingiziwa na kilichotuleta nadhani mnakiona tunaendelea nacho ni changamoto ya baadhi ya mafundi ambao wanapewa dhamana ya kufanya nyumba za watu ziweze kujengwa vizuri, nyumba za watu ziweze kufanyiwa kwa uaji mzuri, lakini kinachotokea ni kwamba sijaelewa ni ufanisi, uelewa ama kuto kumshauri bosi, sijaelewa tatizo ni nini. Lakini kitu ambacho ningependa kuwaambia mabosi zangu ambao watu mnajenga kila siku na mafundi wenzangu, tujitahidi kidogo kufanya kazi kwa uweledi, kwa sababu mwisho wa siku kujenga ni gharama sana, na mtu kama anaamua kuinvest hela yake akakuamini akakupa dhamana ya kumtengenezea kitu chake, hakikisha unatengeneza katika hali ya uperfect sana. Na fundi kupaua ama fundi wa ujenzi mara nyingi anaumbuliwa na mvua. Unaona mazingira yalivyo huko ndani, hakutamaniki kabisa, kitu ambacho kinafanya hata mtu anaanza kuona mafundi wote sio waaminifu. Sasa mimi nimekuja Dr. Nyumba, nimekuja kuhakikisha hii hali haitotokea tena. Tutaangalia tunafanyaje, lakini pia nina vitu vitatu katika hii nyumba. Nina nylon ambayo niko nayo, nina waterproof ambayo niko nayo, nina cement. Hivyo vitu vyote vitahakikisha hii nyumba haitovuja tena. Na hii nyumba unavyoona kote kwenye kingo zote hizi zote kote kunapitisha maji. Yaani huko ndani gypsum halitamaniki. Sasa ukiwa na changamoto yoyote ambayo inahusiana na mambo kama haya, najua sasa hivi vilio ni vingi kutokana na mvua hizi zinazoendelea, nipigie tu simu kwa simu namba 0659877756. Mimi nipo kwa ajili ya kuitibu nyumba yako. Mimi naitwa Dr. Nyumba ama Mr. House Decoration. Namba hizo hapo, nipigie anytime, nipe changamoto yako, nini kinakukuta kwenye nyumba yako. Endelea, usikatishe video katikati, utaona mpaka tutakapokuwa tumefanya final. Sisi tumekuja kuhakikisha hii nyumba haivuji. Team Mr. House iko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mipango yote inakuwa vizuri. Kwa hiyo usikatishe video katikati, endelea mwanzo mwisho, utakutana na kitu tulichokifanya ili na wewe uweze kugain na kuelewa, hata fundi wako akija umpe elimu ya kutosha. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bwana, tunapozungumzia waterproof tunazungumzia kipaki cha sampuli hii. Hii ndiyo waterproof, na hii huwa inachanganywa maji yasiweze kuingia kwenye tofali na kupenya kuingia ndani. Ukiweka waterproof ya kutosha kwenye sehemu kama hizi, maana yake ni kwamba maji yatakuwa yanapita, yanakuwa hayawezi kukaa kwenye udongo. Kwa hiyo ina umuhimu wake mkubwa, na ukiwa unaviweka hakikisha bora uvi overdose viwe vingi kuliko kuweka kimoja viwili. Sisi kwenye hii kazi tumeagiza waterproof 15. Lengo na dhumuni ni kwamba maji yateleze, yasiweze kukaa, yasiweze kuchimba kwenye hizi kuta zetu. Kwa hiyo ni vitu muhimu sana hivi, unaweza ukavidharau ukavichukulia poa, lakini kwenye ujenzi ni vitu ambavyo ni very important. Na hakikisha fundi mwenzangu unamshauri bosi, usimuonee huruma, kwa sababu mwisho wa siku ataingia gharama kama hivi. Bora umnunulishe waterproof za kutosha, lakini apate nyumba yenye ubora. Mimi naitwa Mr. House Decoration, namba zangu hizo hapo. Bwana, tunapotoa elimu ya waterproof kwenye hizi nyumba za contemporary, lazima pia tuhakikishe tunatoa elimu na namna gani ambavyo unatakiwa kuchanganya hii waterproof yako.
Sasa hapa tuna waterproof ambayo kwa hiyo sisi tutai overdose ili tupate ratio fulani kali, waterproof fulani kali. Kwa hiyo tumechanganya hapo simenti yetu, lakini simenti ama huu mchanga utakuwa ni mdogo kuliko matumizi ya waterproof. Kwa hiyo angalia namna ambavyo tunaweza kuichanganya hii waterproof yetu.
Au umeme wanavyotufanyia. Tazama, sio wanatumia na nini?
Kwa nini wanafanya hivyo?
Sijui.
Tangu jana.
Eh, ulikuwepo ukakatika saa 7 mpaka sasa hivi. Hizi nyumba za hizi zinakula gharama nyingi sana. Mimi maana.
Haya, hiyo ni plaster ambayo inapita kwenye ule mkunjo wa bati kwa juu, ambayo hii plaster ndio ile ambayo nimechanganya na waterproof ambayo inachapiwa ili kuweza kuboresha hizi gap hizi huku hii, ili tuweze kuziba kabisa sasa huku kwenye hii bati ilipokunjwa huku huku. Nadhani unaona itakavyokuwa. Kwa hiyo tunaziba, tunahakikisha tunaboresha kabisa, yani tunakomesha hii changamoto. Na hii ni simenti ambayo ina waterproof. Kwa hiyo maji hapo yanateleza, lakini pia maji hayatofika hapo kwa sababu juu kutakuwa kuna nylon. Nitawaonyesha baadaye nylon inaekwaje. Kwa hiyo kabla ya maji kufika hapo, kwanza itapambana na simenti ya juu ambayo pia ina waterproof, afu itapambana na nylon, afu ije ipambane na bati, ije ipambane na hiyo plaster ambayo inachapiwa sasa hivi ambayo pia ina waterproof. Kwa hiyo ni jambo ambalo gumu sana kwa hii nyumba kuvuja tena. Sasa hizi process hizi ndo mafundi huaga wanafeli kuzifata. Process ziko nyingi za kudhibiti nyumba hizi. Kila fundi ana process zake. Fundi huyu anaweza akatumia process hii, fundi huyu anaweza akatumia process hii, lakini sisi tuna process zetu kulingana na mfumo ambao nyumba tulivyoikuta. Tungeanza nayo tusingetumia process hii, tungeanza na mifumo yetu ambayo ingekuwa ni rahisi zaidi. Sema kwa sababu hii tunaifanyia renovation, ndio maana unaona tuna changamoto kidogo ya kufanya modify za kuweza kufix nyumba isiweze kuvuja.